Mtazamaji wa DailyNews Digital, eneo hili ni eneo la Jangwani na huu ni mto Msimbazi, mto ambao ulikuwa unasababisha mafuriko mara kadhaa katika eneo hili la Jangwani na hivyo kupelekea eneo hili kuwa eneo korofi zaidi pale tu inapotimia kipindi cha masika. Hivi sasa kama ambavyo unaona, serikali imeendelea kuweka jitihada katika kuhakikisha kwamba inazuia maeneo yote ambayo ni korofi ili kuweza kuwalinda wananchi ambao wanaathirika mara nyingi na mafuriko. Kampuni ya BECO ndio ambayo inasimamia na kuhakikisha kwamba eneo hili la Jangwani linabaki kuwa eneo rafiki kwa wakazi wa eneo hili, kwa kumaanisha kwamba wanaondoa ule mchanga ambao ulikuwa umejaa katika daraja hili na hivyo kupelekea basi mafuriko kuweza kutokea mara kadhaa. Hatua iliyopo hivi sasa ni kutoa mchanga uliokuwa umejaa ndani ya mto Msimbazi, na tumezungumza na mkandarasi Engineer John Joseph ambaye amezungumza kiufundi na kiundani zaidi juu ya kile ambacho wanakifanya hivi sasa katika eneo hili la Jangwani.
Naitwa Engineer John Joseph kutoka kampuni ya BECO waliopewa dhamana na serikali kusafisha mto Msimbazi. Na kazi hii tulianza Disemba na leo tuko katikati ya March. Tunaelekea katikati ya March. Ni kwamba kama mlivyoona hatua tuliofikia ndio hiyo.
Mpaka hivi sasa mradi upo katika asilimia ngapi na mnatarajia kukabidhi rasmi kwa serikali lini?
Mradi huu ulikuwa ni wa miezi mitatu na tumeanza Disemba, almost katikati ya Disemba. Kwa hiyo mpaka the end of this month tutakuwa tumefikia miezi ile mitatu. Tunatarajia mwishoni mwishoni sana tutakuwa tunamalizia, na kwa sasa tumefikia asilimia 90 kama na 5 hivi. Kazi kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa ni kufukua daraja. Mwanzoni wakati tunaanza hapa hali haikuwa hivi. Huu mto ulikuwa umejaa sawa sawa na unavyoliona daraja lilivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tulianza zoezi la kwanza tukaanzia nyuma mita 260 kuja mpaka darajani hapa kwa maana ya upstream, lakini tukavuka tena tukaenda kilomita 1.2 mpaka nyuma ya Moi kule. Tulivyomaliza tukaona kwa kuwa sasa tumeweza kufungua hizo sehemu zote, imebakia daraja ambalo kama tungefungua hata mpaka Selenda bila kufungua daraja bado ingekuwa kazi bure. Kwa hiyo kwa sasa tuko hapa tunamalizia habari ya kufungua daraja kama mlivyoona kwa kutumia hizi mashine kubwa ambazo ni special kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya daraja na kutoa udongo uliokuwepo, then tunauondoa na kuacha mto ukiwa wazi.
Awali maji yalikuwa yanapita hapa na yanajaa, pengine sasa hivi hatuoni maji yanayotoka yalipokuwa yanatoka kupita hapa. Labda tungependa kufahamu maji mmeyafungulia kwenye njia ipi?
Haya maji ili tuweze kufanya kazi lazima tupate hard surface. Sorry, yani eneo ambalo ni kavu na imara. Sasa ukiweka maji pamoja na mchanga na tope, tafsiri yake ni kwamba huwezi kupata eneo imara kwa ajili ya kuweza kusimamisha mashine au watu kuweza kutembea kwenda kuangalia nini shida ndani. Kwa hiyo haya maji tuliyadivert mita 500 nyuma, yakaenda kuingilia daraja lile la tatu ambalo linatumiwa sana na watu wa breweries. Tumefanya hivyo kwa muda ili tupate eneo kavu kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo maji yale yote yanapitia kwa kule. Japokuwa ukiangalia bado kuna maji yanakujwa. Ili eneo ni mto, maana kuna chemichemi katikati hapa kuanzia pale tulipofungia, na tumefungia mchanga, maana hakuna udongo halisia ambao tungeweza kufunga. Kwa hiyo maji mengi yanapita, lakini chemichemi na penya inakuja humu, na ndani ya mto pia kuna chemichemi, lakini yale maji mengi tumeyadivert umbali wa mita 500 nyuma.
Tumeona sasa hivi mpo katika hatua za uchimbaji wa mchanga, pengine labda baada ya kuchimba kuna ujenzi wowote labda wa kingo na chochote ambacho kinaweza kikaendelea hatua nyingine?
Labda nijibu tu maswali kama mwakilishi wa BECO. Nisijibu kama TANROADS au kama serikali. Wao ndio wanajua taratibu zingine baada ya hapo. Ninachotambua ni kazi tuliyopewa sisi ni kufungua kwa kutoa mchanga uliokuwa umejaa darajani na katikati ya mto na kuacha mto uwe wazi kwa ajili ya kupitisha maji. Kwa hiyo taratibu zingine zitakazofuata kwa kweli sielewi na wala sio msemaji wa hilo.
Kwa hiki ambacho mmekifanya hivi sasa, labda kuna asilimia ngapi ya kupunguza mafuriko endapo mvua itanyesha katika eneo hili la Jangwani?
Kwa sasa mvua zikija kwa namna tulivyofungua, maana leo unavyoona tunakwenda kumalizia mlango wa mwisho. Maana yake daraja lote litakuwa wazi kuanzia juu mpaka hizo kilomita 1 point something ambako tumekuta kuna mteremko mkali kidogo wa maji. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutakuwa na uweni kwa muda mfupi kwa sababu tumeshafungulia hapa, lakini Kama mafuriko yataendelea sana, maana masavea wetu wamejaribu kuchunguza ni kwamba daraja linaonekana kama liko chini. Kule maji yanakoenda hakuna mwanguko mzuri. Maji yanakotoka kuna mwanguko, lakini yanakoenda hakuna mwanguko mzuri. Kwa hiyo maji yatapita kwa ile pressure ya mafuriko, lakini yatakuwa yakienda yakitafuta level kiasi kwamba hayawezi kuwa yanakwenda kwa muda wote. Lakini ndani ya siku kadhaa, miezi kadhaa, na mafuriko yale makubwa, hatutarajii kuona maji juu. Ushauri wetu ni kwamba kwanza, ili tutoe ushauri lazima tujue sababu. Sababu za mto huu kujaa ni kwamba matumizi yamekuwa makubwa ya wanadamu huko juu, maeneo yanakotoka mto. Tukichukulia maeneo ya Kisarawe, kuna kama ujenzi wa mwendokasi, kila aina ya ujenzi, manake tunatifua kule, alafu inawezekana maji yakija yanapata udongo ukiwa loose, yanausukuma, yakifika mahali hapa yanapata mahali yanako stuck, kwa hiyo yanaanza kujaa kurudi nyuma. Lakini jambo la pili ni wananchi wanaozunguka wanafanya mtifuo kando kando ya mto kwa namna ya kuingiza maji taka kutoka katika majumba yao au aidha kilimo kando kando ya mto. Nafikiri tunaelewa hizi huwa ni sababu muhimu za kuweza kusababisha mto uweze kupukutisha mchanga ambao hatimaye unarudi kwenda kwenye mto. Kwa hiyo tunaomba wananchi katika mito mingine Tanzania, kwa ushauri wangu kama injinia, tuitunze mito. Mito inatusaidia kwa mambo mengi, tunaelewa. Tukiwa na mito tutapata maji safi, tukiwa na mito tutaitumia kwa kufanya chochote, lakini iwe katika hali nzuri ya matumizi bora. Na pia tusitupe taka, maana imekuwa desturi ya Watanzania kwamba tunapoona kuna bonde yanapita maji, yapiti maji, tunatupa taka. Tuelekeze taka mahali sahihi yanakotakiwa kwenda.
Asante. Inayoendelea hapa ni kubwa na tunaona kuna mashine kadhaa, labda tungepata kufahamu mpaka hivi sasa mnatumia mashine zipi na ni za aina gani katika uchimbaji wa mto huu Msimbazi?
Ndugu mwandishi wa habari, BECO ni kampuni kubwa sana. Mimi kama miongoni mwa wahandisi ndani ya kampuni ya BECO tunazo mashine nyingi sana na tuna miradi mingi. Tunashukuru serikali imetuamini na tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo kwa hapa tu niongelee tu kwa hapa tu. Tunazo hizi mashine unazoziona zinaitwa excavator. Hizo zinazochimba na kutoa. Tunazo mashine 9 sasa ziko site na zote ziko active zikifanya kazi. Lakini pia tuna mashine ambazo zinasukuma udongo. Udongo ukitolewa nje kuna mahali nafika natakiwa usukuma uondoke. Tunatumia doza. Tunazo doza 3. Lakini tunayo mashine moja inaitwa chain loader. Kazi yake ni kuingia pale ambapo kunakuwa na changamoto ya kuingiza excavator, inaweza kaingia kuchota na kutoa. Pia tunayo. Lakini tunayo mashine nyingine ya kusafisha kule kando ya barabara ili wapita njia waweze kuendelea kupita vizuri. Tuna grader ipo hapa moja. Lakini pia tuna wheel loader na yenyewe inafanya kazi ya kuchota na kutoa nje. Ukiachia mbali magari kama ya wahandisi kama unavyoona. Kwa hiyo ni kama vifaa tunavyo vyote. Na ndio maana imekuwa wepesi kuifanya kazi hii kwa muda.